الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، tunaendelea inshallah na darsa yetu ya tafsiri ya Quran Surat Ar-Rum. Tukafika aya 29, sio? Tukaeleza baadhi ya masail. Bal ittaba alladhina zalamu ahwaahum bighairi ilm man yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin. Tukaeleza maana ya bal ittaba alladhina zalamu ahwaahum, yote haya tukaeleza kwa ufupi, na tukafika hadha mithal لأغلب تلك الأسماء التي لا علم لصاحبها بها. وصدق الله العظيم، بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم. فالكفر ليس في كفرهم معتمدين على علم. Tukaeleza kuhusu habari ya hawa na matamanio, tukafika mahala ya kwamba hawa makafir laisu fi kufrihim mu'tamidina ala ilm, makafir hawakutegemea ilmu hasa ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawana ilmu na jambo hilo, hawana mahala pa kutegemea mpaka mtu akamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo yoyote atakayofanya mtu kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda kinyume na hayo, hakuna ilmu itakayokupeleka hapa, bali kuifuata hawa matamanio. Wa in idda'u anna lahum falsafat wa nadhariyat wa umuran yaz'amuna ilman, yapo ikawa wana falsafa ilmu mbalimbali wale nayo wanazua haya kwamba hii ni ilmu walionayo. Fa in hiya illa dalal, hii yote ni upotofu tu, si ilmu hasa. Liannahum, kwa sababu wao katika aya 7 mnakumbuka huku nyuma, ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanajua dhahir kutokana na uhai wa kidunia, wa hum an al-akhirati hum ghafilun, na akhira wamesahau kabisa, wakujua, wameghafilika nayo hii akhira. Basi ikiwa ni hivyo, hiyo si ilmu ya kutegemea. Kitu chochote cha kuondoka si ya kutegemea. Ya kutegemea ni kitu cha kudumu, na dunia inaondoka kweli. Kuna ilmu ya kidunia ina thamani wakati ikiwa inashikana na ilmu ya kiakhira, lakini ikiwa wewe unaogelea katika ilmu ya dunia tu peke yake, hii ni dhalal, dhalal iliyoko wazi kabisa. La ya'lamuna haqiqata alhayati dunya, hawajui kabisa uhakika wa uhai wa dunia. Unakuja kufanya nini duniani hapa? Mwenyezi Mungu kakuleta ufanye nini hapa? Ufanye kazi gani hapa duniani? Hujui hayo. Wala ya'lamuna kulla dhawahiriha, Wa inma dhahiran qalilan minha, au juu udhahir hasa hapa hapa iliyoko duniani, isipokuwa wanajua kitu kidogo sana, kidogo sana. Katika hiyo kutamba kwao hawajui hasa ile dhahir hasa misingi ya elimu katika hii dunia, wanafahamu kitu kidogo tu basi. Qalilan minha faghtaru bihi wadallu, basi wameghurika na elimu hiyo kidogo na wakapotea, na ndiyo sababu ya kufata yale matamanio. Wa idha kana hadha yataallaq bilaqida fakadhalika الشان بالنسبة للسلوك faqad inhamaku fi almaasi. Ikiwa hasa hukuambatana na aqida ilivyo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hukuambatana na hayo, basi ukaingia katika mfumo wa maasi kulliha, wataraku alfaraid biasriha, wakaacha yale faridha aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala yote binisbati lisuluk, faqad inhamaku fi almaasi, wataingia katika maasi, wataingia moja kwa moja. Wataraku alfaraid biasriha bidafi'in min alhawa, kwa kusukumwa na matamanio. Fattabauhu, wakaifuata, ikawa maisha yao yote ni matamanio ndio yanayofuata. Na haya taathira hii mpaka Waislamu walikia leo. Ikwapi Muislamu hasa mwenye kushikana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kukatazika na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ukitazama sote tumechunika. Hawa watu salihin wameshaondoka, waliobaki ni wachache mno, wachache mno. Sisi hapa usituhesabu kabisa miongoni mwa watu hao, tumeshaathirika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe, lakini hakuna sasa hivi ukija ukifanya uchunguzi tuko hatarini sana. Hiyo peke yake tu mambo ya ugomvi, ugomvi, utakuta watu hasemi na huyu, huyu anagombana na babake, huyu anagombana na mtoto wake, huyu anagombana na ndugu yake, huyu huyu hivi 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 hivi. Chakula chetu ni haramu, na ikiwa ni halal basi, ikiwa ni halal hiyo chakula au makazi ni halal, basi si rahisi moja kwa moja utatumbukia tu katika makosa na haramu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Na kwa hivi waja'ala alladhina yattabi'unahu ya'budunahu ilahan, hao watu wanaifuata haya matamanio, basi tayari watakwenda mpaka itafika mahala ya kuifanya hii matamanio ndiyo Mungu wake. Lama yad'una alhikma walaql waddin walshar' janiban, kwa sababu wao wanaacha hikma na akli na dini na sharia upande. Wayaquluna naf'al ma nuridu, sema tufanye kitu kinachokitaka sisi. Wanafalu ma tamilu alayhi nufusuna, tufanya hiyo Nafsi yetu ya maana kishahwa inayomili naitukalia, tunapenda kitu tunafanya, tunaacha kitu, hatupendi kitu tunaacha. Wa hadha ma yadullu alayhi illa al-ittirab bi kalimat bal, hii ndiyo inayofahamisha kwa neno alipo bal ittaba, bal kuanzia ile neno la bal. Wala fi hadha almaqam qima, hiyo bal qimatun kabira, yani ina cheo kikubwa sana na thamani kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema bal ittaba, bal neno la bal liman kana yatadhawaq al-uslub al-arabi al-jamil, kwa yule ambaye mwenye kuzama katika ubora, katika raha ya kufahamu uslubi ya lugha ya Kiarabu. Wa khasatan uslub al-Quran, khasa uslub ya Quran, mfumo ile ya Quran ukiingia maani al-Quran utajua ladha ya Quran. Hii ndiyo asbabu ya dhalal, ya kupotea. Hii ndiyo sababu ya watu kupotea. Wajaa Allah bihadhihi alkalima liyubayina annahu la sababa lidhalal illa ittibaa alhawa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotoleza katika aya hii, hakuna sababu ya kupotea isipokuwa kufuata matamanio. Ile matamanio kufuata ndio sababu ya kupotea, ni sababu ya maasi, sababu ya mambo mengi sana ya upotofu. Walam yaktafi bihadha, Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka sisi tutosheke na hayo, bali aliendelea kutuwekea uwazi na wadhih na kutufahamisha, kutuelimisha. Allah subhanahu wa ta'ala akasema bighairi ilm, haya yote wanaifanya bila kuwa na elimu. Thumma zada, kisha kaongeza tena hii bighairi ilm, akaongeza tena faqala faman yahdi man adalla Allah, nani atakayoongoka ikiwa Mwenyezi Mungu kampotesha? Swala yako inakuja inafahamika. Haya islub ya lugha ya Kiarabu na islub ya Qur'an, kwamba hii ina maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpotosha. Tufahamu vizuri sana ile neno, haina maana Allah subhanahu wa ta'ala anampotosha mja wake, haina maana hiyo. Ina maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kadhibiti kila kitu, anajua Allah subhanahu wa ta'ala kila kitu, na sunna yake kataka iwe hivyo, kwamba wewe, naam, kwamba wewe baada ya kukuumba na kutimia akili yako unafahamu, kakukamilishia Allah kila kitu, kakupa neno hili tunalilisema kila kitu khiyar, akakuongoza akakupa njia mbili ya khair na shar, fuata unalotaka wewe mwenyewe. Na laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala Hakukupa hiyo khiyar, kakudhibiti ufanye mazuri tu, unafahamu? Basi wewe hutakuwa na makosa sababu kakudhibiti, hutafanya kitu hicho. Sifahamu. Naam, naona na
Kidogo tu hapo nimetatizika kidogo. Ile hikma ya Allah kukwambia yeye ndiye alimuumba Adamu, na madhumuni makubwa ya kumleta Adamu ni kuja kufanya ibada, kumwabudu basi majini na wanadamu. Lakini sasa hapa katikati huyu Ibilisi ameshushwa huku duniani kuja kupambana na Adamu. Kwa sababu zipi wakati Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kumdhibiti Ibilisi?
Labda somo tangu mwanzo hujalifahamu, na laiti kama ulifahamu usende uliza mara ya pili au ya tatu au ya nne. Unafahamu? Tukasema katika viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala kawadhibiti wengine. Maanake kama mfano tuchukue mfano wa malaika, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Hawa malaika hakuagania Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa pepo, ukifahamu, kwa sababu kawadhibiti hao maasi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini ins na jin kawapa khiari, ukimaasi Allah subhanahu wa ta'ala anakutia adabu, ukiwa huta maasi Allah subhanahu wa ta'ala kakuandalia pepo, na pepo ni jambo kubwa sana, si jambo la maskhara. Pepo haikuumbiwa isipokuwa kwa nani? Majini na insi. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akawapa akhyar, akaongoza njia mbili, ya kheri na shari. Nani sasa hivi atakayekanusha hili jambo? Kwa mtu mwenye akili kama wewe huna khiari, utajipumbaza tu. Sijui unafahamu kusema. Nikupe mfano moja. Wewe huna uwezo sasa hivi ya kwenda kulewa? Ha?
Naam.
Huna uwezo ya kutokwenda kulewa? Jifikiria tu wewe mwenyewe tu. Nijibu. Unayo uwezo wa kwenda kulewa? Huna?
No.
Unayo uwezo kutokulewa au huna?
No.
Ndio khiari yenyewe shekhi hiyo.
Tatizo langu ni moja sasa. Tatizo langu linakuja hapa. Mwenyezi Mungu kutushushia huyu Iblisi akawa anatuharibia hizi ibada zetu, ni kwa sababu zipi?
Sasa huyu Iblisi nishakupa mfano wa ulevi tu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi wewe kumchallenge Allah subhanahu wa ta'ala kwa mambo aliyoyafanya. Wewe rais tu hapa akija unaweza unaweza kakaa, kwa nini ukaja kwetu? Kwa nini usikae kule kwako Ikulu? Kwa nini ukafanya hivi? Kwa nini ukajenga barabara? Kwa nini ukafanya hivi? Kiumbe ambaye dhaifu kama wewe huwezi, kwa sababu ile madaraka alionayo anatisha.
Itakuwa Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakaa wewe kutokana na elimu yako, kwa nini akamuumba Iblisi? Kwa nini akamuumba Adam? Kwa nini akamtoa kwenye pepo? Kwa nini hivi na hivi? Kwa nini hivi na hivi? Huwezi kusema jambo kama hilo. Ni pahala kuwa makini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unamjua nani Allah? Hakuna mfalme mbele ya Allah, hakuna mwenye nguvu mbele ya Allah, hakuna malaika, hakuna nani na nani, hakuna mbele ya Allah. Kwa hivyo lazima tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo lolote alilofanya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kutoa mambo ya hoja kama sio inafahamika Allah.
Sheikh kidogo huyu bwana anafikiria kwa nilivyoona mimi kwamba yule Ibilisi kapewa kazi maalum aje apotoe watu, kasahau kama yule ni jini, naye ana khiari vile vile ya kutii na kuacha kutii.
Naam, Sheikh Rashid, tafadhali. Inafahamika vizuri.
Nakuelewa.
Naam, tafadhali bwana.
Na
Naam.
Baada ya kumwaga na mimi nitawapoteza wengi katika Mwenyezi Mungu akasema kwamba hautakopoteza kitu katika mji. Sasa ili watu wengine wanavyoitakidi kwamba Ibilisi kwa kila kitendo ambacho binadamu anakifanyia maamuzi, akifanyia maamuzi kutokana na hiari, lakini anafanyia maamuzi kutokana na ushawishi wa Ibilisi. Kwa hiyo ukiweza kulewa Ibilisi anafanya, ukienda kucheza mpira au kuzini, Ibilisi anafanya. Ndio kitu wanaona watu. Hii ni sawa shekhe,
Anasema Sheikh Rashid.
anasema watu wana itikadi kwamba kila baya analolifanya kusababishwa na Ibilisi. Akaenda akilewa, Ibilisi kanipoteza. Akaenda akisema uongo, Ibilisi kanipoteza. Ndio fikira za watu zilivyo. Je, hili ni sawa sawa?
Bilisi ni mtihani kwetu, ni mtihani. Na mazali unapewa mtihani we wa kutaka kufuzu, lazima uchukue juhudi kubwa sana. Hata leo shuleni wewe ukienda kusoma shuleni, mwalimu akikupa mtihani, unafahamu, akikupa mtihani na unajua yakini kama mimi katika somo langu nitafanyiwa mtihani, nikipasi nitafuzu, nikifeli nitaanguka. Wewe mwanafunzi utakuwa hali gani pale darasani? Unaweza
hali ya kujitahidi ufaulu, katika hali ya kujitahidi ili ufaulu.
Basi sasa hiyo ni jambo dogo kabisa kuhusu habari ile nyendo za kibinadamu ambayo ni mithali ndogo sana. Je, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sisi katukamilishia kila kitu na akatupa khiari. Sasa vipi leo ukiwa utakwenda kumfuata Ibilisi, ile khiari yako, ile khiari, ile hawa, ile matamanio tayari ishakupeleka pahali pabaya. Umekubali wewe mwenyewe, umetaka. Ibilisi kafanya kazi kukushawishi na wewe umekubali. Kwa hivyo nyote wawili, wote wawili hao watakwenda pabaya. Yule kafanya kazi na wewe ukakubali kazi ile kuifuata. Mfano leo Kaja mtu akamshawishi mtu, tuzetu tukaibe, yule hata mambo ya wizi haijui, lakini akamshawishi kwenda kuiba. Wakenda wote wawili, watavuka? Maalimu na mwanafunzi wake wanaweza wakavuka?
Kamatwa wote sasa.
Naam.
Sheikh, kuna aya hapa.
Naam.
Sheikh akanikumbusha hapa.
Naam.
Kamathali shaytan idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allah rabbal alamin.
Naam. Naam.
Ibilisi.
Naam. Hiyo ni siku ya hukumu, siku ya Kiyama. Bilisi sasa hivi atakuwa pamoja na wewe kukufundisha, lakini ikifika siku hiyo anakuacha. Inni bari'un minki, siku pamoja na wewe. Lakini hapa duniani atakuwa pamoja na wewe na atakushawishi. Sasa ile kitu alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, kakupa akili, kakupa khiari, kakupa Qur'ani, kakupa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataka silaha zaidi ya hiyo kupambana na Ibilisi? Kuna silaha gani zaidi kuliko vitu hivi? Allah subhanahu wa ta'ala kakumlishia kila kitu. Wewe leo Sheikh Abdullah, kuna kitu tuseme wewe ni mfanya biashara, serikali inajitahidi sana kukulinda wewe na mali yako na kila kitu chako. Inafahamika vizuri ya? Maana inaweka vituo vya polisi kila mahala inaweka. Na halafu ukiwa hujatosheka na ulinzi huo na unajulikana kama wewe ni mtu mzuri, huna matatizo, ukija kwenda kuomba silaha inakupa serikali ya kujilinda, na baada ya kukufanyia upelelezi kama wewe ni mtu si mtu matatizo, silaha hii unaichukua kwa ajili ya kujilinda. Sasa unakaa nyumbani kwako kwa amani na nini, pamoja na usalama, pamoja na hivi vitu vilivyokuwekea serikali inakulinda wewe. Katokea mtu mbaya usiku, mwizi. Sasa wewe ile silaha ulionayo na milango na nini na kila kitu, na kwenda kuweka mlango wazi, silaha itupa, halafu mali yako ukaweka hivi ndio chukua. Sasa itakuwaje hapa?
Lawama si ya serikali.
Ha?
Itakuwa lawama si ya serikali tena.
Basi hii ni mfano mdogo tu huu. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa ulinzi hali ya juu sana, hukuitaka we, ukaipuuza yote, ukapuuza Qur'ani, ukamdharau Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukaidharau akili yako, ukaidharau khiari yako, ukadharau kila kitu, ukaeka upande. Sasa ukaendeka ukamfuata Ibilisi. Tukufikirie vipi we? Una hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hamna hoja. Na ikiwa utajenga hoja, ndiyo hii bighairi ilm, utajenga hoja bighairi ilm. Hata wewe ukitaka kudai kitu bighairi ilm,
Hufanikiwi.
Hufanikiwi. Mfano, wewe unakwenda pale unaona nyumba mzuri, si yako ile, lakini unaitamani, unapenda kuwa na ile nyumba kama ile, ushafahamu? Sasa ukienda kuidai ile nyumba, utaidai kwa ilmu gani? Sasa kwa hoja gani? Kwa dalili gani? Unaweza ukaipata ile nyumba? Huwezi kuipata. Kwa hivyo hizi hoja lazima uzijenge kwa elimu.
Na haya yote haya mambo ya kusema mimi Ibilisi kanishawishi kwenda kufanya hivi, kufanya kanishawishi Ibilisi nani, hii yote bighairi ilm. Haiwezekani wewe binadamu, Mwenyezi Mungu kakupa akili na kakupa kila kitu kakutimizia, kalafu Ibilisi haja kushawishi, unafahamu silaha zote hizo alizokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalafu nakwenda kumfuata Ibilisi tu, hii bighairi ilm. Qur'an bwana huwezi kupenya hiki kitabu, huwezi kupenya, huwezi kuleta hoja hata pahali pamoja ukafuzu hata siku moja. Nafahamika vizuri. Wewe soma science, usoma nini, falsafa, usoma elimu zote umalize, kunafahamu mpaka utoke nini mabovu lakini huwezi kupata kitu shekhe mbele ya Qur'an hata siku moja, wala huwezi kujenga hoja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni bure tu. Unasema Mwenyezi Mungu kanijalia mimi ni asi, Mwenyezi Mungu kanijalia nifanye jambo nalo kanijalia. Wapi? Hakuna hoja hiyo, bighairi ilm. جاء بهذه الآية ليبين لهم أن عصيانهم لم يتجه عن قوتهم أو قوة آلهتهم بإن غلبوا الله ولم يقدروا عليه، وهم الذي يقولون ولو شئنا، وهو الذي يقول ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها. Anakuja kwa njia hii, faman yahdi man adalla Allah, nani anaweza kuongoka kwa mtu ambaye tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashampotosha, asa mpotosha. Sasa islub hii vile ufahamu wako wewe unavyofahamu sivyo kabisa. Unafahamu Qur'an ina islub kali sana, ina undani sana. Huwezi kufasiri Qur'an unavyotaka wewe. Kuna wataalamu waliopita tangu enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka alani ya leo, wanachota katika Qur'ani na hawajapata chochote, hawajafikia mahala popote. Na kila alim akija, basi akisoma hii Qur'ani, basi anaona hii Qur'ani labda imeteremka leo. Qur'ani muujiza mkubwa sana. Tuliwahi kusema muda mrefu kama alivyokuwa akitusomesha Sheikh Abdulwahab. Anasema Sheikh Abdulwahab, anasema nani fundi gani anaweza kusomesha, anaweza kushona kanzu au suruali au nguo yoyote vile, inamfaa kila mtu. Ikiwa mnene sana inamfaa, ikiwa mwembamba inamfaa, ikiwa katikati inamfaa, ikiwa nani fundi gani anaweza kutengeneza hivi? Maana akija hapa mtu mnene, hiyo kanzu hiyo ilishona fundi akivaa sawa sawa, no. Akivaa mtu mwembamba kama mswaki vile, unafahamu, kanzu hiyo hiyo sawa sawa inamfaa. Inawezekana? Haiwezekani kabisa. Lakini Qur'ani ndiyo ilivyo, inafaa kila mtu. Ukiwa una akili sana, basi ukisoma Qur'ani utaona Ikiwa mtu mwembamba basi itakuwa ukisoma, kila mtu na akili yake, na kila mtu na fikra yake, na kila mtu na ilmu yake. Inafahamika vizuri. Basi aya hii ukija tu kijuujuu tu, ndiyo hapa watu wa science wakisoma hii aya hii ndiyo watapotoka. Naam.
Kidogo hapo. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anatuongoza sisi. Sasa kama yeye anasema hivi, ni nani wa kumuokoa wakati Mungu ashampoteza? Na wakati anasema Mwenyezi Mungu si dhalimu. Anasema ni nani wa kumuokoa wakati kama Mungu mwenyewe kashaamua kumpoteza?
Sasa binadamu akitunga kitabu, hawezi kuzungumza maneno kama haya, ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu anazungumza maneno kama haya. Kwa nini? Kwa sababu binadamu hana uwezo wa kila kitu, wanapewa uwezo kidogo tu, wama utitu min alilmi illa qalila. Lakini Mwenyezi Mungu hana mipaka ya uwezo wake, na inabidi azungumze kama hayo, kwa sababu hakuna kitu chochote kinatoka nje ya uwezo wake. Usafahamu? Hakuna kitu kinachotoka. Sheikh Rashid, umefahamu? Hakuna kitu kinachotoka nje ya uwezo wake. Kwa hivyo lazima azungumze namna hiyo kutuambia sisi. Lakini sasa ndani ya mazungumzo haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kahasir kila kitu. Ushafahamu? Sasa wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijui nikufahamishe vipi hata ufahamu. Wewe kama nilivyozungumza, kakuumba, kakupa akili, kakuletea Qur'ani, kakuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote silahi hiyo kakujalia ikulinde wewe. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaumba kila kitu, ushafahamu? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupotosha wewe kwa sababu ile usalama hukuitaka. Unafahamu Sheikh Rashid? Sijui, hebu mfahamishe zaidi, ina undani hii aya.
Sikiliza sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba njia mbili, njia ya haki na njia ya upotofu. Kakupa hiari mwenyewe uchague unakotaka uende, akufahamisha ukifika njia hii kuna usalama, ukifika njia hii kuna matatizo mengi tu, unaweza ukapigwa huko mbele, unaweza ukauliwa. Je, mwenyewe kama utachagua mimi nitapita hii njia mbaya, sasa ushakufahamisha nitapita hii njia mbaya, kama ni hivyo sawa, sitakuacha mwenyewe kujichagulia au sitakuachia. Sasa ndio ile man adalla, kakuachia mwenyewe kwa sababu ulijichagulia
Maana yake adalla sio kwamba maana yake yeye ndiyo alikupotosha, hapana. Mwenyezi Mungu kahukumia ile upotofu wako ulivyokuwa umeihtari wewe mwenyewe, umechagua wewe mwenyewe ile upotofu, Mwenyezi Mungu ndio
Patia.
kuachia kupotosha. Umeelewa? Lakini
Kuna undani kidogo hapa, sijui
kataa. Yaani yeye kachukulia ile maana adhala kilugha, sio kwamba.
Labda usulubu wa lugha adhala ni kupoteza. Kwa hivyo yeye kachukulia moja kwa moja ni kilugha.
Hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema katika surati Sijda, anasema walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha, laiti kama tungetaka sisi tungeipa kila nafsi uongozi wake, akaongoka ikawa hafanyi madhambi. Unafahamu? Lakini hakutaka hivyo, kakupa khiari wewe ya kutafuta mwenyewe hiyo uongofu, wa kutafuta mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala kataka kuwapa malaika uongofu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, maumbile ya binadamu ni maumbile vingine kabisa. Hakuna kiumbe chochote anayefanana na binadamu. Mwenyezi Mungu asema nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, wat-tin wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad alamin. Yote ni viapo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu alichokiapia nini? Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tulimuumba binadamu katika umbo zuri kabisa, hakuna mfano wake. Hata malaika hafikii maumbile ya binadamu. Lakini sasa mambo kama haya hawezi kutamani isipokuwa mtu mwenye elimu hali ya juu ya kujua hayo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini asema thumma radadnahu asfala safilin, radadnahu asfala safilin, kisha huyu huyu binadamu tukamrudisha ikawa umbo la chini kabisa, afadhali mnyama kuliko binadamu. Sasa ukitazama maani ya Qur'ani hiyo, vile unavyofahamu wewe kijuu juu, sivyo kabisa. Wafikiri Allah subhanahu wa ta'ala kama hakukupa khiari, hakukupa hoja na dalili, itakuwa atakuadhibu tu hivi hivi. Allah subhanahu wa ta'ala maadilifu, si dhalim.
Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha.
Allah subhanahu wa ta'ala si dhalim, na wewe mwenyewe hoja hiyo unaijua, lakini huitaki tu. Na mimi nishakwambia hapa, je, una uwezo wa kumaasi Allah? Ukanijibu kwamba naye uwezo huu. Unayo uwezo wa kutokumaasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa ile mfano nilikupa ukanambia naam, nayo uwezo huu. Sasa utaka hoja gani tena zaidi ya hii? Una uwezo wa kuoa mke wa halali wa ndoa kama alivyokuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Unayo uwezo huu au huna? Je, unayo uwezo huu wa yote haya mambo ya ndoa hukuyataka, unataka kwenda tu kwa urahisi wa kuzini. Unayo uwezo huu au huna? Si watu wanafanya eh? Sasa utamdanganya nani ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo alikujalia uende ukazini au uende ukalewe? Na hali Allah subhanahu wa ta'ala kakupa khiari na kakupa hujja na dalili. Sasa hii inakuwa turudie tu, haitaki irudio mara kwa mara. Ukishaifahamu basi uwe nayo umeifahamu ile hoja, au sio? Inakuwa inabaki huitaki tu. Lau shaa Allah la ajbarahum. Kuna madhahibi aljabriya na tutataja inshallah hiyo watu ambayo waliokuwa na Tutataja huko mbele, lakini sio leo tena. Wakati umefika. Wako watu ni katika Uislamu, lakini na wengine asili yao si Waislamu. Kuna watu hawa wadahria, kuna watu aljabria, kuna watu wajua shekhe, kuna kitu kimoja kilichochuna Uislamu hasa ni katika ugomvi ilikuja kutokea, ugomvi ilikuja kutokea uwana. Sasa watu walikuwa na kiu na Uislamu, watu wanakuja na dini yao ya kimila na walirithi na nini, wana kiu baada ya kusikia ile Uislamu. Lakini walipoingia katika Uislamu hakuna mpokezi. Waislamu wenyewe wana vita vikubwa sana wakati enzi hiyo, wakapenya Mayahudi hapa, wakapenya watu kuchafua ile Uislamu. Watu wengine kwenye ugomvi huu kuna fahamu, wakatoka na Uislamu wakenda wakajenga nje, ndiyo kuwa wale walinusuru Uislamu, lakini iliingia mchafuko ndani ya Uislamu, ndiyo yakachombuka dhehebu nyingi sana, na wengine wenye dhehebu madhhab ambayo iliyokuwa safi kabisa walikufa watoto wao, wajukuu wao, na wengine wakaathirika. Na mwathiriko huu mpaka sasa hivi ipo sehemu mbalimbali. Wakaja tena maadui wa Islam wakakimbilia mambo matatu. Walikimbilia ilmu, walikimbilia utawala, walikimbilia mali. Vitu vitatu sasa hivi hiyo haiko mkononi mwa Muislamu. Na ndiyo inshallah tufike hapa, natoa ishara nafika hapa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Muhimu uwe na moyo safi kabisa ya kutafuta haki mahala popote, na ikiwa hukufanya hivyo, basi hesabu yake ni kubwa siku ya Kiyama, na unayo uwezo huu. Nikupe mfano mmoja. Kama sisi kama Waislamu, wewe huna uwezo wa kufanyia upelelezi madhhabi ya Ibadhi, huna uwezo huo. Tuseme mfano wewe ilmu huna ilmu ya juu na ilmu ya kiasi, lakini naihamisha hii naipeleka kwa mashekhi wetu, naipeleka kwa mashekhi wetu wakubwa, ambayo ndio maimamu wetu, ndio walimu wetu, inafahamika. Hawana uwezo wa kufanya upelelezi hii madhhabi ya Ibadhi. Na kuuliza, hawana uwezo
Elimu anayo, Elimu anayo.
ha? Sasa kwa nini Wanaipiga vita kwa kuwaita makhawarij bila kufanya upelelezi. Utafikiri wewe utavuka siku ya Kiyama? Mtu kama huyo wafikiri atavuka? Tazama shekhe, katika vitabu vya kiibadhi, katika masala utasikia, utaona, utakuleteni ushahidi. Imam Shafi'i kasema hivi, Imam Malik kasema hivi, Abu Hanifa anasema hivi. Maulama wote walioko katika Uislamu utasikia arai zao ziko katika mujalladati, vitabu vikubwa vya kiibadhi, na wanawaheshimu kweli kweli, wanakuwa wakali wakati ukiwa dona, lakini wakiwa pana usalama, wallahi utakuta heshima kubwa sana. Imam al-Bukhari kasema hivi, Imam Muslim kasema hivi, utakuta katika mutawalati, unafahamu, kwa sababu wameifanyia bahthi na wanajua masala moja moja. Siku nyingine huyu mufti wa ibadhi anaijua hii madhhab kuliko wewe mwenyewe unayo. Sasa hili suala shekhi, hili suala inaleta mfarakano ikiwa hawakuwa pahali pamoja na hakufanya upelelezi na nini. Sasa hili jambo hili inaleta
Inarejesha nyuma Uislamu. Inarejesha nyuma Uislamu.
Hakuna kitu kibaya kama leo ukitazama, unajua tuna hasara kubwa. Leo mtu akitaka kuingia, Sheikh Ramadhan, leo mtu ataka kuingia katika Uislamu, akiona Waislamu wanavutika, kuna Ibadhi, kuna Sunni, kuna Shafi'i, kuna nini, wao wenyewe wanagombana, atapokewa vipi yule? Ataonaje yeye mgeni? Yeye akiona ugomvi ule, ikhtilafu ile, nani
kwenye nyumba kuna matatizo,
atarudi asema hapana. Na watu wengi wamerudi. Mimi umenihadithia, nimekaa na maulama wanasema India, siku moja kuna mgeni moja alipoona nyendo za Kiislamu zile na nini na nini, kavutika akaslimu. Aliposlimu, haya twende msikitini. Walipokwenda msikitini, akaona kuna vikopo vya kunywa maji ile, ushafahamu, imetiwa nyororo. Akauliza, hii glass kwani katiwa nyororo? Asema usiye kaiba. Asema watu wanakuja kufanya ibada halafu wanaiba. Yule kashtuka, nasikia tena, ukimwona hakumwona tena. Sasa haya bwana, tujitahidini sana tuwe na umoja na tusivutane vutane. Uislamu bwana, juzun la yatajaza. Uislamu ni kitu kimoja, huwezi ku اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Jamani
Juzi tu msikitini wapi Mwanza wanasali jamaa mbili. Juzi tu Mwanza wanasali jamaa mbili.